Yake kwa majira.
Yes.
Ukianza pale mwanzo inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Angalia huyo mtu anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Huo mti ambao uko pembeni ya kijito cha maji haujuagi maisha magumu, haujuagi maisha ya tabu.
Oh yes. Oh yes.
Wenyewe uko kwenye eneo la neema.
Mm.
Majira ya kuzaa yakishafika, ule mti unazaa vizuri sana.
Oh yes.
Mungu anasema ana heri mtu yule ambaye ni wewe leo unaolisikia neno hili.
Mm.
Wewe ni mtu mwenye heri sana, kwa sababu yako majira juu ya maisha yako Mungu ameamuru. Usingeweza kufika, lazima ujumbe ufikie kwanza. Kuna mti hapo hapo umechanua vizuri, kuna mti kwenye udongo huo huo umekauka.
Umeka. Oh.
Akaniambia tatizo ni asili ya huo mti.
Aha.
Kuna miti mingine asili yake hata ikikaa kwenye neema haiendeleagi.
Amen.
Shida ya ule mti ni asili yake. Akaniambia kuna watu wangapi wako kwenye maeneo ya neema, wenzao wanajenga magorofa, wanajenga nyumba, wananunua magari, wanapata mshahara the same, lakini hawanaga mafanikio. Yaani asili yake ndiyo shida. Shida sio mahali alipo, asili yake.
That's it. That's it.
Kufundisha habari za huu mti ambao wenyewe kwa kawaida haujuagi maisha magumu kwa sababu ya mahali ulipo.
Mm-hmm.
Unakumbuka ile habari ya mpanzi? Mpanzi mmoja alienda kupanda mbegu, zingine zikaangukia barabarani, zingine zikaangukia kwenye mwamba, zingine zikaangukia kwenye miba, zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Iliyoanguka barabarani kwa nini haikukua? Iliyoanguka kwenye miba kwa nini ilikuwa lakini ikafa? Kwa nini iliyoanguka kwenye mwamba ilikuwa kidogo ikafa? Kwa nini iliyoanguka kwenye udongo mzuri ikizaa moja 160 na nyingine 30? Huu mti tunaambiwa uko kando kando ya vijito vya maji.
Mm.
Ule mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji haujuagi matatizo.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haujuagi ukame, unazaaga kwa sababu pale ulipo pana usapoti ule mti.
Mm.
Majira yakifika uzae vizuri.
Oh yes.
Pesa zikifika atumie pesa zake na awe na maendeleo.
Oh yes.
Haijalishi ndugu zako wanakudharau kama ndugu wa Daudi walivyomdharau Daudi. Mbingu huwa zinamwangalia mtu kwa jicho lingine na wanadamu wanamwangalia mtu kwa jicho lingine.
That's it.
Baba wa Daudi alimdharau mtoto wake mwenyewe.
Oh yes.
Haijalishi baba yako anakudharau sana, amekuweka tu kama wewe kama ni mtoto tu wa ziada wa kuwasumbua, wa kuwasumbua.
Ah. Oh yes. Mm.
Haijalishi mama yako anakudharau kiasi gani.
Mm.
Mbingu huwa hazinaga macho ya mama yako. Mbingu hazina macho ya baba yako. Mungu ana macho yake yeye mwenyewe. Yeye ana macho yake yeye mwenyewe.
Ah.
Yeye anaonaga kitu ambacho wanadamu huwa hawaoni. Haleluya, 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 watu wa Mungu.
Oh yes.
Majira yamefika ya Daudi kutoka porini, ye mwenyewe hajui. Tangu lini nyumbani wameanza kunijali mimi? Tangu lini nyumbani shughuli zinasitishwa mimi sipo?
Ah. Oh yes.
Tangu lini? Tangu lini? Kumbe majira ya Bwana yamefika juu yake.
Oh yes.
Yale maisha yalikuwa ni maisha ya baba yake na ndugu zake.
Oh yes.
Waliomdharau ni ndugu zake, sio Mungu. Aliyemdharau ni baba yake na kaka zake, lakini sio Mungu. Nyumbani alipewa kazi ya kuchunga kondoo, mbinguni alikuwa ni mfalme wa Israeli. Nataka nikwambie majira yako yameshafika. Mungu anaenda kukutoa pale walipokuweka, pale unapolia kila siku, pale unapomwambia Mungu hata lini maisha haya, pale ambako unasema Bwana siku ukinikumbuka, nakwambia Mungu aliyemkumbuka Daudi amekukumbuka na wewe siku ya leo. Haleluya, haleluya. Hebu sema fire.
Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the